Ambacho kipo kina hot sana na kina trendi sana, kinaitwa Benchi la Kitaa. Nami host wako Santana 23. Eh bwana, leo tuko katika mitaa ya Yombo Dovya, au sio bana? Tunataka tupige story na washikaji, story fani hivi. Tunazielewa zile za kinyamwezi kabisa, historia za maisha nini. Hii ndo maana ya benchi la kitaa. Ishara sana mwanangu, njoo tupige nao story. Ya, mastori kibao, sio bana, kinyamwezi sana, yani mambo ni moto sana. Au sio? Tunazidi kupiga story na wana, maana ndo maana ya benchi la kitaa. Leo niko na washikaji hapa mtaa wa Yombo, au sio bana? Inakuwaje hapo mwanetu? Unyama baridi sana familia. Wa mambo vipi mwanangu? Unyama sana, au sio bana? Eh bana, kama nilivyokuambia awali tunataka tupige story na washikaji, au sio? Tuko Yombo kabisa hapa, Yombo Dovya. Nami ni host wako Santana. Hii ndo maana ya benchi la kitaa. Niko na washikaji, story nyingi sana, mambo ni hot sana. Wewe bana, mambo vipi lakini?
Fresh boy.
Nataka nikae kidogo hapa, au sio bana?
Haina shida. Ah.
Eh bana, hii ni benchi la kitaa ambalo linapatikana katika Kolila channel yetu ya YouTube, au sio bana?
Okay.
Nami ni host wako Santana. Maana ya benchi la kitaa ni kupiga story na washikaji nini.
Ndio.
Sasa sisi hapa watazamaji watatamani kukufahamu jina nini, story ambapo mengine yanaendelea, au vipi bana? Eh bana, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Hansi bana.
Mr. Hansi.
Yeah.
Eh bana, Mr. Hansi, hapa ndo kitani kwako au hapa
Ndo kitani hapo nyuma, ila hapa ndo maskani tunapata riziki hivyo.
ndo ulikozaliwa, yani huu mtaa ndo umezaliwa?
Yeah. Nimezaliwa na yani naijua na ujua vizuri sana sana, na nimesoma shule ya msingi Dovya hapo.
Inaitwa Yombo Dovya Dova.
Yombo Dovya, shule ya msingi Yombo Dovya.
Dovya.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kidogo labda kwa hapa kitaani, au sio bana? Au labda mtaani kwako unapoishi na hapa maskani, labda kazi gani ambayo unafanya?
Mimi ni dereva
Dereva wa
daladala.
Okay. Ni dereva wa daladala mishe za town, au sio bana?
Yeah.
Sasa sisi tunatamani kupiga story na wewe kuhusu masuala ya udereva.
Yeah.
Kwenye mambo ya udereva, hiyo kazi yako unaionaje?
Kwa mimi binafsi kama hujawahi kufanya kazi ya daladala unaweza ukaiona kazi ngumu, kwa sababu tunapitia mitihani mingi. Kuna sometime kila unawapakia wote sio kama wapo sawa. Wengine mtu anaamka asubuhi haelewi, anaenda kutafuta, afu dakika ya mwisho tunapitia changamoto nyingi. Unamwambia sometime abiria sogea nyuma na kuangalia tu usoni au anakufonya. Kwa hiyo ukiwa na hasira unaweza hata ukampiga vibao ukamtukana, ipo hivyo. Kwa hiyo ina maana sisi tunapitia changamoto si nyingi sana kwenye daladala, lakini ndio hivyo, hatujazoea kuiba. Sometime ungekuwa tumezoea kuiba basi tungekuwa tunaiba ili tuepukane na yale maneno, lakini naona bora tupambane, tutafute jasho letu, maisha yaendelee. Lakini tunapitia changamoto nyingi mno sana, vibaya mno kwa kweli.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo umesema ni swala la abiria kuamka na stress, au sio?
Na stress ya wanakuwa sana na stress. Kwa hiyo na wewe mwenyewe sometime unaamka na stress zako yeye hajui. Kwa hiyo ukiwa kama upo mvumilivu, ukiwa sio mvumilivu, ndio unakuta mnashikana conductor na abiria, sometime nini, sometime hadi anakutukana, lakini unajishusha kwa sababu kutokana na mazingira unaona mambo yasiwe mengi, kile ndio kibarua chako. Ni changamoto nyingi tunapishana nazo. Kwa hivyo
Au sio? Ni faida gani ambayo unapata kwenye udereva, labda faida yako ambayo unaipata wewe kama wewe?
kwenye daladala kuna wengine wanajenga, kuna wengine pia sio kama kwenye daladala hela tupate, tunapata, lakini kila kitu, hata mfanya biashara example kama muuza genge labda, sio kama labda unamuona muuza genge au wewe tunaendesha gari ukajiona wewe upo juu. Unaweza ukaendesha gari na muuza genge ukashangaa mwenzako ana mjumba wa maana, afu wewe unapata kila siku labda day the day unapata labda 30 au 40, usifanye la maana, unapata ile hela unaenda kufanya tu malaya, unaenda kulewa, unafanyaje? Lakini muuza genge wewe unashangaa, da bana mjengo wake ndo uko nyuma bana, kila mtu anashangaa. Afu wewe day kila day upo road unapata hela maana, afu la maana ufanyii. Kwa hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi na mjengo wangu sasa hivi nashukuru Mungu, na mjengo wa vyumba vitatu, choo ndani umo umo kwa kazi yangu hii ya daladala. Lakini wapo tunaona wengine madereva wenzangu wanalala kwenye magari na sio kama hela wapati. Lakini mimi kama mimi faida yangu nashukuru Mungu nimejenga mjengo wangu wa vyumba vitatu. Nimejenga Kisemvule. Yeah.
Una familia labda mke, mtoto?
Na watoto wawili na nina mke mmoja.
Je, kile kipato ambacho unakipata kwenye udereva, au sio bana? Kina uwezo gani wa kumudu familia na kujenga kwako, au kiufupi maisha, ni kipato ambacho unakipata kwa udereva?
Kwa kipato changu, kwa kusema kipato changu eti nijenge kurupu, sio kweli. Mimi nilikuwa na meki. Na nashukuru Mungu mwanamke nilokuwa naye anajitambua. Nilimwamini, nikamtuka sometime tunacheza hadi michezo, nampa mimi hela anaenda anacheza michezo, nikawa namwangalia akili yake. Kweli napokea 500,000 sometime, naambia baki nao, nampima, na kweli nimeona ananifaa mpaka Mungu katubless, tumenunua kiwanja, tumejenga. Naona kabisa ile ni jeshi. Lakini mimi kama mimi, tunajua sisi watoto wa kiume bana kukaa na hela hatuwezi. Ila sometime unaweza ukampata mwanamke ukajiona nimepata mwanamke kumbe umepatikana. Lakini nashukuru Mungu kaniletea hala, akaleta mwanamke nilokuwa naye fresh, tunaendana tabia, tunaendana mwenyewe, nimemuona ananifaa maisha na mpaka nimefika stage mimi wa kujenga kwa sababu yake yeye. Kwa hivyo
Haya, wewe ni kabila gani labda?
mimi Mnyamwenga, Mnyamwezi.
Mnyamwezi, watu wa Tabora, au sio?
Tabora huko ya.
Imekuwaje sasa na hapa ndo ulikozaliwa, afu then wewe ni mtu wa Tabora Mnyamwezi?
Mimi kweli ni Mnyamwezi piwa kabisa, lili kabisa, lakini kwa kweli sikuzaliwa Tabora. Na hata kilugha chetu sikijui, lakini kwamba mzee wangu ndo alikuwa kule kaishi Tabora, alivyotoka kule kaja akatafuta maisha huku, ndo mimi nimepatikana huku, wazazi wangu nimepatikana huku Dar es Salaam. Nimezaliwa hospitali ya Muhimbili pale. Lakini kwa kusema Tabora kwa kweli hata kama unanishusha leo sijui mitaa tofauti na huku. Kwa mimi naweza nikasema mimi ni Mnyamwezi lakini nimekulia Dar es Salaam. Yaani uniambie kitu Dar es Salaam. Kwa hivyo
Ukiachana na kazi ya udereva, labda ndoto zako ulitamani kuwa nani?
mimi kama mimi kipindi nasoma nilitamani sana niwe poti. Lakini nilifika mpaka 4 ila nikaja nikafeli. Nilivyokuja nilivyofeli nikaona ndoto zangu kwa kweli hazijatimia. Basi nikapata ujuzi, nikaenda nikasoma shule NIT pale, nimesoma intake ya 17. Nimepata cheti changu cha udereva na leseni. Lakini nikasema da, kumbe ndoto zangu zilikuwa mimi nije kuwa mwanajeshi. Lakini huwezi jua Mwenyezi Mungu naye kanipangia wakati gani, ndo kama hivyo nimekuwa kwenye udereva mpaka sasa hivi na kibanda changu, nashukuru Mungu. Kwa hiyo sija doubt sana eti kwa nini sijakuwa poti. Hata huko kwenye udereva na manufaa yake ndo kama hivyo naona. Kwa hivyo
Okay. Hapa kuna watu wanakutazama wengi sana, Watanzania wengi sana, madereva wengi sana, au sio bana? Unawaambia nini labda wale ambao watu wanahisi kwamba udereva kwao ni kitu ambacho hakina faida yoyote?
mimi kama mimi nawaambia madereva wenzangu tupambane kwa kusema eti daladala sio kazi. Na wasikia tu madereva kibao wanaongea daladala sio kazi. Hapana. Oh, eti kazi hiyo kazi gani hata mtume hajafanya? Kazi ina laana. Hamna, hata huyo mtume yeye hajauza genge basi ukisema hivyo kwamba daladala sio kazi eti mtume hajafanya, basi hata huyo mtume yeye hata maduka angekuwa yafunguliwi kwa sababu hata mtume duka hajauza. Kwa hiyo mimi nawaambia madereva wenzangu ambao mnaniangalia na kunisikiliza, daladala ni kazi, tupambane, tufanye kazi. Ukipata pesa ukitumia ovyo ovyo kweli utoiona daladala ni kazi. Lakini kama pesa yako unapata na una malengo nayo, basi utaiona ile ni kazi. Kwa hiyo tupambaneni jamani, madereva wenzangu, vijana wenzangu, tupambaneni. Haijalishi tu dereva eti madereva dada, hata madereva wa malori ambao mnanisikiliza, mnaniona, madereva wa taxi, sio wa bajaji, bodaboda, tupambaneni jamani. Kila kazi ukifanya kazi kwa malengo, basi kazi yako utaiona kazi na utaipenda, iko hivyo. Kwa mpambane jamani.
E bwana, hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa, au sio bana? Ni stori nyingi na mshikaji mwana akafunguka, au sio bana? Ameshauri mengi sana. Kuna watu pia huwa wanaamini kwamba kazi ya udereva kwao sio issue sana au haiwezi kukizi mahitaji, lakini mwamba ameweza kutuelezea kwamba ni kitu gani labda tunaweza tukafanya, kitu gani ambacho haturuhusiwi kufanya. Ni vingi sana, umemsikia hapo mwanetu kapoa sana kinyamwezi sana. Ase bana, shout out sana mwanangu. Neno la mwisho kwamba kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Bana Watanzania wenzangu, mimi sina mambo mengi bana. Mimi mwenyewe bado kijana na 32 age au naweza nikasema nina miaka 32. Mimi bado kijana, bado mtoto mdogo sana. Kwa dakika ya mwisho nakuombeni vijana wenzangu, shout out sana kama alivyosema mwanangu hapa, tupambane. Dakika ya mwisho umri unaenda, umri haurudi nyuma. Ukisema bana mimi bana nitajenga kesho au sio babangu kajenga na mjengo, asilimia nyingi sisi vijana tunakogale babangu mimi kashajenga nijenge ili iweje na shindana na babangu? Hapana, huo ni ujinga. Pambaneni wanangu, shout out sana kama alivyosema mwanangu, ipo hivyo yani.
E bwana, hii ni Kolila Media nami host wako Santana 23.
Benchi la kitaa tunaifunga kama hivyo na wanangu hapa Yombo Dovya, au sio bana? Sharap sana mwanangu, my brother.
Salute.
Yeah. Yeah, maniga. Baridi au sio? Baridi sana wanangu. Sharap sana mwanangu kameramani.